Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.
Kwa majina anaitwa Mwatum Dau Haji, mbunge viti maalum mkoa huu wa Kusini Unguja. Kwa hiyo mimi mgeni wenu, mbunge wenu, mbunge mahiri, mbunge aliokuwa hana matata, analoambiwa anakubali saa yoyote, wakati wowote, labda awe hakupata nafasi au ametazwa au anaumwa au taarifa imenijia kama hivi sasa, lakini kwa hii toka juzi nimeiandaa na leo kasema nakuja katika shughuli hii. Kwa hiyo tushukuruni sana. Kwa hiyo tushukuru kutokana na mazingira yetu tulioyafanya hapa. Tumefanya usafi wa mazingira na ndio elimu inavyosema, uzazi nini, uchungu wa mwana au juai mzazi. Una elimu, mazingira na malezi. Kwa hiyo leo hapa tumekuja kwenye elimu, mazingira na malezi. Malezi yetu tumekwisha kwenda kuyaona, watoto wetu ambao waliozaliwa tumekwenda kuwafariji na tumewaona. Mwenyezi Mungu awape hikima, Mwenyezi Mungu awape busara watoto wale, Mwenyezi Mungu awape wepesi na awape hatima njema, ajalie nusuratil hatima, awape mwisho mwema watoto wale, na akiweke kizazi chema ambacho kitokuja kutufikisha kule mbele, na waondokane na matatizo yaliyotujalia humu katika nchi yetu nzima. Maana haya ni matatizo yaliyotujalia nchi nzima ya ubakaji. Kwa kweli kitu hichi kinatuuma na tunasema kinatuuma sana. Si hapa mote tunazungumza mabungeni, baraza la uwakilishi, kila eneo, kila pembe tunalizungumzia suala la ubakaji. Suala la ubakaji si kitu kizuri. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akijalie huu ubakaji upite kule bahari kuu isopita chombo, upite huko msitu mkuu usokatwa kuni. Mwenyezi Mungu atuwekee usafi, atusamehe makosa yetu, pengine kuna makosa tumeyafanya. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atujalie, atusamehe makosa yetu, atughufurie madhambi yetu. Tuna mengi tunafanya, kwa hiyo atusamehe. Sisi sio wakamilifu, sisi ni wapungufu, na yeye ni mja wa kusamehe. Kwa hiyo aweze kutusamehe kwa kila hali, na atughufurie madhambi yetu, na atukubalie haya maombi yetu na hii kazi yetu tuliokuja kuifanya hapa. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi niko pamoja na nyie kwa hali na mali, si leo tu, hata siku nyingine nitapoitwa nije tufanye kazi kama hii, basi mimi nitakuja. Sio kama hii tu, kesho kutwa tunakuja elekea kwenu nyie. Naomba hata kama niko bungeni muniletee taarifa mapema, nijipange ili niweze kuondoka Dodoma nije Ilala na mimi. Ilala ni jimbo langu, lilikuwa lile kipindi huko cha nyuma. Mimi nilikuwa mjumbe wa halmashauri ya manispaa ya Ilala. Kwa hiyo mimi nilikuwa mjumbe pale, ni diwani nilikuwa pale. Ehe. Kwa hiyo siku hiyo nikija pale tutafarijika, tutafanya kazi pamoja, japo kutwa moja, kesha mimi mtanipa ruhusa nitarudi zangu bungeni. La, nipo hapa Unguja. Basi tutaungana na wenzangu, tutakuja zetu kwa furaha, amani, vicheko, vigeregere. Ya. Tunaingia Ilala. Ndugu zangu, mimi nakupendeni ghafla. Nimekupendeni ghafla, wala na nyinyi msiwe na wasiwasi na mie. Mie mnaponikuta mmesahau jina langu, basi kumbukeni tu, kumbukeni kule pwani kuna chombo kinaitwa Dau. Mama Dau Labeka. Basi mimi tayari nimefika. Huyu mama anaitwa nani vile? Msihangaike, msihangaike. Mama Dau Labeka. Naelekea tayari, tunafanya kazi pamoja.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.